J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu.
Februari 29, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku ya leo? Tukielekea katika michezo ya CAF Champions League, Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy. Lakini pia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wako ugenini pale Cairo, Misri, wakivaana na Al Ahly siku ya kesho Ijumaa. Lakini Simba watakuwa Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, yakichagizwa matokeo ya jana ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup walipoichapa TRA bao 6-0. Nini ambacho magazeti leo kimeandika? Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok, tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa msimu wa masomo mwaka 2024, nikimaanisha mwaka huu. Moja kwa moja kwenye gazeti Mwanaspoti siku ya leo, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Simba ikiwa nasema kwamba Fredi Inonga wawekewa shilingi milioni 600. Fredi Inonga wawekewa shilingi milioni 600. Jwaneng kazi wanayo. Jwaneng kazi wanayo. Ukurasa wa pili una habari kamili na tunaona pale kundi vile ambavyo lilivyo. Tunaona kwanza ASEC Mimosas akiwa na pointi 11, Simba Sports Club akiwa na pointi 6, lakini pia Wydad Casablanca akiwa na pointi 6. Nafasi ya 4 au ya mwisho ni Jwaneng Galaxy, yeye akiwa ana pointi 4. Hivyo ndivyo ambavyo msimamo wa kundi, na mechi hii itapigwa majira ya saa 1 usiku siku ya Jumamosi pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Watu wamewekewa milioni 600. Kwa nafikiri Simba milioni 600 ndio ambayo itasaidia kuweza kufuzu hatua ya quarter final kwenye CAF Champions League. Maoni yako ni ya msingi sana. Lakini upande wa Simba, upande wa Dar es Salaam Young Africans ile inasema kwamba mziki wa Yanga waitisha Al Ahly, mziki wa Yanga waitisha Al Ahly. Kolabo ya Nabi Gamondi yatajwa, kolabo ya Nabi Gamondi yatajwa. Mchezo huo utachezwa siku ya kesho majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Live kabisa tutautazama Yanga ikaribishwa na Al Ahly, mchezo ambao sasa utaamua nani ambaye anaenda kuongoza kuwa kinara wa kundi, kwa sababu ni mchezo wa mwisho. Tukiona Ahly ana pointi 9, Dar es Salaam Young Africans yeye ana pointi 8, na tunafahamu faida ya kumaliza ukiwa kinara wa kwanza, utaenda kucheza na yeyote kwenye kundi jingine ambao anamaliza nafasi ya pili na utaanzia ugenini. Kwa hiyo ni mchezo ambao Dar es Salaam Young Africans amepanga kuwashangaza Al Ahly baada ya kupata matokeo mazuri kwa CR Belouizdad kwenye uwanja wa nyumbani dimba la Benjamin Mkapa kumchabanga bao 4-0. Lakini pia habari zinasema Twiga ilibugi hapa tu South, Twiga ilibugi hapa tu South, Katwila hali si shwari Mtibwa, Katwila hali si shwari pale Mtibwa. Dr. Azam kuzikwa leo da, Dr. Azam kuzikwa leo da. Lakini habari za kimataifa zinasema kwamba Haaland ana balaa, Haaland ana balaa. Lakini Copa del Rey leo siku ya Alhamis, ratiba inaonyesha Atletico takichapa na Atletico Madrid, itakuwa ni saa 5:30 usiku. Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti ujipatie undani wa habari hizo kiundani. Tukimaliza Mwanaspoti, Nipashe ukurasa wa burudani na michezo. Leo Nipashe linaandika kwamba wachezaji Yanga waapa kuishangaza Al Ahly kwao. Wachezaji Yanga waapa kuishangaza Al Ahly kwao. Pacome asema wanaitaka nafasi ya kwanza kwenye kundi hivyo. Pacome asema wanaitaka nafasi ya kwanza kwenye kundi hivyo. Habari ikiwa inaendelea ipo katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe, ukurasa wa burudani na michezo. Simba wajipanga hujuma kwa Mkapa. Simba wajipanga hujuma kwa Mkapa. Kivipi? Kamata nakala ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Hivyo ndivyo vichwa vya habari vichache ambavyo vinaangaza leo kupitia gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo linasema kwamba Gamondi aahidi makubwa zaidi. Gamondi aahidi makubwa zaidi. Prisons Azam ngari ngari. Prisons Azam ng'ari ng'ari. Hivyo ndivyo vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Habari Leo. Lakini undani zaidi, kamata nakala ya gazeti hilo. Ikiwa namalizia hapa, nasema kwamba Mwamkemwa kuzikwa leo Kinondoni. Mwankemwa kuzikwa leo Kinondoni. Gazeti Habari Leo ni daktari wa klabu ya Azam Sports, klabu ya Azam Football Club. Na hivi ndivyo tunatamatisha siku ya leo. Kamata nakala ya magazeti husika ujipatie undani wa habari hizo. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwa habari mbalimbali, updates kupitia JR Mtita TV kwenye Instagram, Facebook na TikTok pia. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi kwa wahamiaji kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule ina walimu ambao wana ufanisi na weledi katika ufundishaji masomo ya sayansi, biashara na sanaa, na ambapo wanamwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake kwa 100%. Na sifa bora ya shule hii, wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha nne mtihani wa mwisho wa taifa wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha tano. Lakini pia masomo ya ziada, Sullivan Provost Boys Secondary School ndio nyumbani kwake. Somo la kilimo biashara, wana mashamba makubwa pale kwa ajili ya somo hilo, lakini pia vyakula ambavyo vinatumika pale shuleni vinatoka katika mashamba hayo. Somo la muziki ikiwa na facilities zote, somo la lugha ya Kichina, lakini pia wanafundisha karate, lakini masomo ya sanaa pia kiujumla. Wahi leo, nafasi ni chache. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools kuweza kujionea yote hayo, mandhari nzuri, maabara ambazo za kisasa kwa ajili ya kujifunzia masomo ya sayansi, mbali na hapo mabweni kabisa ambayo ni ya kisasa kwa ajili ya wanafunzi kuweza kupumzika na sehemu tulivu kwa ajili ya kujisomea. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.